On trending ni taarifa ambayo inawahusisha wanamuziki wawili ambao wanatajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Na Harmonize leo ametema nyongo kwelikweli, yani kumhusisha bosi wake wa zamani na brother kwenye game, star wa muziki wa Bongo Flava Nasib maarufu kama Diamond Platnumz. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimechukua kwenye trending kubwa sana katika siku ya leo, wakati msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akifurahia wimbo wake aliomshirikisha Fally Ipupa kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanikiwa kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 100 katika mtandao wa YouTube. Wimbo huu ambao ulitoka rasmi miaka miwili iliyopita na kupandishwa katika mtandao wa YouTube tarehe 9 Juni mwaka 2019, unakuwa wimbo wa pili kutoka kwenye YouTube channel ya mwanamuziki Diamond Platnumz kufikisha idadi hiyo kubwa ya watazamaji baada ya wimbo wa Yope Remix wenye jumla ya watazamaji milioni 171 kwenye mtandao wa YouTube. So wakati Diamond Platnumz akifurahia nyimbo yake hiyo kufikisha views milioni 100, leo bana headline imekuwa ni kubwa sana ikimhusisha Simba Bin Laden Diamond Platnumz katika mazingira ya kuweza kuzungumziwa na Harmonize. Miongoni mwa vitu ambavyo wadau wengi walikuwa wanavisubiri ni kusubiri reaction ya Simba ama Diamond Platnumz, nini ambacho huenda akakifanya baada ya kutupiwa shutuma na lawama nzito kwelikweli kutoka kwa Harmonize kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameshare picha nne mpya kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, picha ambazo binafsi nazitafsiri kama jibu kwenda kwa Harmonize, kwa sababu picha ya kwanza mwamba amepiga akiwa hajavaa shati, in fact ama t-shirt, then akiwa amepiga cheni zake za kutosha akiwa kwenye mwanga mweusi, unaona akawa kwenye mwanga mweusi hapo anasikilizia zake, alafu picha nyingine zikawa zinafuatia kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambazo zinamuonesha akikenua, ni kama anapuuzia hivi sehemu ya kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Though picha ya tatu ni picha ambayo inaonekana akiwa ameshikilia kiatu chake cha thamani katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, and picha ya nne ni picha ambayo inamuonesha mwamba akiwa ameshikilia miwani ambayo ameitoa kwenye macho yake kutokana na kile ambacho kinapigia mstari katika siku ya leo. Hii ni picha ambayo inatafsiriwa kama huenda ikawa ni jibu tosha kwenda kwa Harmonize ambaye ameonekana kuweza kumtupia shutuma nzito sana leo star huyu wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Familia ya WCB, Uncle Shamte, Mama Dangote na wadau wote wale Chawa Pro Max kutokea WCB wameweza kushare kwa kiwango kikubwa sana pics hizo kupitia katika mitandao yao ya kijamii ya Instagram, ikiwa ni kama ishara ya upendo katika siku ya leo. Uncle Shamte anasema ishi sana baba, aka hashtag mkonga wa taifa. Then Mama Dangote naye bana amekuja kwenye reaction kwenye Instagram account na kuweza kuzungumza kitu katika siku ya leo kwa ambao unasikiliza na kuitizama Right About Now, ambapo Mama Dangote kwenye Instagram account yake ameweza kutoa shavu tu la kusema kichwa Diamond Platnumz kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Huu ni mwendelezo wa taarifa ambazo zimeendelea kuwepo zikimhusisha Nasibu pamoja na Rajab, na Uncle Shamte anasema mwanangu mie. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaonekana. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wameenda kumdondoshea lawama na vijembe Diamond Platnumz, wengine wakimuita ni miongoni mwa watu ambao wana roho mbaya. Wakati huo huo kuna wengine wakimpongeza katika misingi na mazingira ya kuhakikisha anaendelea kusapoti muziki wa vijana wa Kitanzania kama ambavyo amekuwa akifanya katika nyakati zote. Kwa hiyo ambao unaendelea kutizama, hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa, na ndivyo ambavyo Harmonize ameweza kujibiwa na Diamond Platnumz katika mtandao wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni masaa almost 6-7 yakiwa yamepita tangu Harmonize aweze kufanya kikao kirefu na waandishi wa habari airport.
uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, jiji sukari, jiji la lawama la Dar es Salaam, ikiwa ni muda mchache tu baada ya yeye kutokea pale nchini Marekani, katika sehemu ya taarifa ambayo inaendelea kupigiwa mstari katika siku ya leo. Reaction na majibu ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwenda kwa star wa muziki pia Harmonize, umeyapokeaje na unadhani inaongea nini kuhusiana na habari picha ambayo ameshare Diamond Platnumz kupitia kwenye Instagram account yake? Sema na mimi hapo kwenye comment section na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. On.